Kulingana na kamishna wa mashirika ya kuwekeza nchini David Obonyo, shirika la kuwekeza la National Police Sacco limeingia kwenye mkataba na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC ili kuchunguza visa vya ufisadi na kuleta mwamko mpya katika shirika hilo.
We have entered into an MOU with the EACC in order to combat any corruption instances in SACCOs. We have also established a anti-fraud unit within SASRA that is going also to address and investigate any corruption instances in our SACCOs.
Kulingana na Obonyo, mamlaka waliopewa na sheria ya kudhibiti utendekazi wa mashirika ya kuwekeza wataanza mchakato wa kufanya uchunguzi kutokana na madai ya uongozi mbaya na watakaopatikana watachukuliwa hatua za kisheria.
As a State Department for Cooperatives, we have also the mandate under the Cooperative Societies Act to conduct any inquiry on any mismanagement that is occurring in a SACCO. And once we realize there are any officials who are culpable, then we can move ahead and even attach and recover the money from wherever they have invested the money.
Mashirika ya kuwekeza yanadhamiria kuwashawishi maafisa wa polisi pamoja na Wakenya kuwekeza ili kuwaokoa na majanga ya kifedha wanayopatana nayo baadaye.
The different version. Mimi nauliza.
Mashirika ya kuwekeza yaliwekeza takriban shilingi bilioni 844 katika mwaka wa kifedha wa 2020 mwaka 2021.
And we want one to encourage our population, especially Kenyans generally, to join SACCOs so that they can be able to invest and save their earnings in order to help them in the days when they are old.
Kutokana na ripoti kwamba maafisa wa polisi wamekuwa wakikumbwa na msongo wa mawazo inayochangia wengi kujitia kitanzi au hata kuwaua wenzao, mwenyekiti wa shirika la kuwekeza la maafisa wa polisi David Sahelu anasema wamebuni kitengo cha wataalam watakaotoa wosia wa kifedha pamoja na ushauri wa kiafya kwa maafisa wa hawa wa polisi ili kupunguza hili.
When you don't have money, if you are in a financial difficulties, it is easier, any slight provocation, you can take an action that you can regret. Unfortunately, my members, they can't regret because the weapon that we have at hand is the gun. And once the gun, you have squeezed the trigger, you can't reverse that decision. Already you have killed yourself or you have killed a colleague. And after realizing that you have killed and what is waiting for you, you'll be taken to jail, you'll be charged by murder, then people start in killing themselves.
Shirika hilo linalenga kuwahamasisha wanachama kuhusu umuhimu wa kuwekeza ili kuwaondolea mzigo wa kifedha.
3 months since we started this program.
Wawili hao walizungumza wakati wa mkutano uliowaleta pamoja wanachama 144 wa shirika hilo kutoka ukanda wa Mashariki.